E bana, mambo vipi? Majina yangu naitwa PresenterDax. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe bado huja subscribe, make sure una subscribe. Kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi hii kusema asante kwa support yako. E bana, ukizungumzia miongoni mwa ngoma ambazo muda huu zimekuwa ngoma pendwa na ni hit kila kona, huwezi acha kuitaja ngoma Mahaba ya msanii Alikiba iliyoachiwa siku chache zilizopita. Ni ngoma ambayo imeachiwa siku 12 zilizopita na still bado inafanya makubwa kwenye digital platform mbalimbali. Kwa mfano pale Boomplay ngoma hii imeshashika namba 1 katika zile top song. Lakini pia ukienda pale Audiomack ni miongoni mwa ngoma ambayo inafanya vizuri. Ukienda kwenye chat za iTunes kwa hapa nchini Tanzania ngoma hii ilifika namba 1. So ni ngoma ambayo ni hit, lakini pia ni ngoma hata kipindi ambapo Ali anaanza kuachia teaser ya ngoma hiyo, ni ngoma ambayo kila shabiki ambaye anasupport muziki mzuri alimtaka Alikiba iachie ngoma hiyo kwa uharaka, na baada ya Alikiba kuiachia ngoma hiyo, ni ngoma ambayo still muda huu inazidi kufanya makubwa na inadhihirisha kwamba ni hit. So kila kona ukipita utakuta wadau wanaisikiliza ngoma hii ya Mahaba. Lakini pia imekuwa ni ngoma ambayo ni ngoma pendwa kwa mashabiki wengi ambao wanasapoti mziki mzuri. Sasa kupitia official page ya KingsMusic inayomilikiwa na mtu mzima official Alikiba, wametujuza kwamba ngoma Mahaba ya msanii Alikiba ndo ngoma namba 1 kwa sasa kwenye zile top 100 song katika platform ya YouTube kwa hapa nchini Tanzania. So kupitia official page ya KingsMusic wametujuza kwamba ngoma hii ya Mahaba ndo ngoma namba 1 kwa mujibu wa chart za YouTube. KingsMusic wameandika ujumbe huu kupitia akaunti yao ya Instagram. Number 1 song in the country kwa mujibu wa chart za YouTube, wakaweka hashtag ya Mahaba, wakimaanisha kwamba ngoma Mahaba ndo ngoma namba 1 kwa mujibu wa chart za YouTube kwa sasa hapa nchini Tanzania. So ukienda kwenye zile rank za video ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa YouTube kwa hapa nchini Tanzania, kwenye kategori ya Trend for Music utakutana na ngoma Mahaba ya mtu mzima official Alikiba ikiwa na ngoma namba 1 ambayo inasimama pale juu, ambapo katika chati hizo nitakusogezea baadhi ya ngoma chache ambazo zipo katika chati hii ya Top 100 Song katika platform ya YouTube. Ngoma namba 1 mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni ngoma Mahaba ya mtu mzima official Alikiba, lakini pia ngoma namba 2 ni Zuwena ya msanii Diamond Platnumz. Ngoma namba 3 ni Yatapita ya msanii Diamond Platnumz. Ngoma namba 4 Utaniua ya kwake Zuchu. Ngoma namba 5 Nakuja ya Tommy Flavour featuring Marioo. Lakini pia ngoma namba 6 ni Single Again ya JD Bulk pamoja na Harmonize. Lakini pia ngoma namba 7 ya Meloa ya msanii Harmonize. Ngoma namba 8 nitasema Jaymelody. Ngoma namba 9 Majina Mazuri Yote Ni Yako, hii ni ngoma ya Hamos. Lakini pia ngoma namba 10 Pita Huku yake Dulla Makabila. Lakini pia ngoma namba 11 ni Pu ya mtu mzima Billnass featuring Jaymelody. So hizi ni baadhi ya ngoma ambazo zinapatikana katika chati hii ya zile top 100 song ambazo zinapatikana katika platform ya YouTube. So Alikiba still bado amesimama namba 1, na sio tu kwenye hii platform ya YouTube, nimekwambia kwamba hata kwenye chati za iTunes ama za Apple Music kwa hapa nchini Tanzania, ngoma Mahaba ya kwake Alikiba ilikuwa iko namba 1. Lakini pia tukienda pale kwenye platform ya Boomplay, kipindi ambapo Ali anaidondosha hii ngoma Mahaba ilishika nafasi ya kwanza katika zile top song. Lakini pia hata zile top searched artists katika platform ya Boomplay Alikiba alishika namba 1. Lakini pia ukienda Audiomack, ngoma ya Alikiba Mahaba ni ngoma ambayo still bado inafanya vizuri kinomanoma. Bana, Alikiba ni msanii ambaye siku zote Amekuwa haachii ngoma mara kwa mara ama haachii ngoma kwa kukurupuka. Ni msanii ambaye anaweza kaachia ngoma moja na akajipa interval kubwa kuhakikisha kwamba siku ambapo anaamua kuwapa mashabiki ngoma nyingine, basi ngoma hiyo iwe ni kali. Ni msanii ambaye habahatishi katika ngoma zake, lakini pia ni msanii ambaye haendani na miemko ya mashabiki, lakini pia ni msanii ambaye haendani na kasi ya wasanii wenzake kwamba anafanya nini. So ni msanii ambaye naweza nikasema anaishi katika dunia yake, anaamua muda huu niachie ngoma ama nisiachie. Ngoma hii ita survive kwa muda mrefu, na baada ya kusurvive utakuja ndio niachie kazi nyingine. So ni msanii ambaye amejiwekea utaratibu mzuri katika kuachia kazi zake, japokuwa mashabiki wa mtu mzima Official Alikiba siku zote wamekuwa wakimtaka Alikiba awe na tabia kuachia ngoma zake back to back. Kwa wale ambao mmekuwa mkitembelea sana official page ya KingsMusic, lakini pia mkitembelea page za Alikiba, mtakutana na mashabiki wengi wakiwa wanaacha komenti zao za malalamiko wakimtaka mtu mzima Official Alikiba awe anaachia ngoma zake back to back. Tangu alipo release album yake mwaka juzi ya Only One King na ikazidi ikafanya makubwa, Alikiba alijipa interval kubwa bila kuachia kazi nyingine mpya. Lakini kwa mwaka huu Ali ameanza na ngoma Mahaba, na ngoma hiyo muda huu still bado inazidi kusumbua kwenye chati mbalimbali za muziki, na ndio maana unaona katika zile top song kwenye platform ya YouTube ngoma hii still bado imesimama namba 1. So ukisearch popular video right here au right now kwenye platform ya YouTube utakutana na ngoma ya Alikiba Mahaba ikiwa imesimama moja. Hii ni good news kwa mashabiki wa Alikiba ambao wamekuwa wakimsupport since way back, lakini pia wamekuwa wakisupport muziki wa mtu mzima Alikiba kwa muda mrefu. Hii ni habari njema kwa sababu wanapokuwa wanaona msanii wao ambao wamekuwa wakimsubiria kwa muda mrefu akiwapa project na project zake zinakuwa zikifanya makubwa, ni kitu kikubwa kwa mashabiki zake. So mashabiki wa Alikiba, kaeni mkao wa kula, kwa sababu za ndani kabisa zinadai ya kwamba zipo project nyingi za Alikiba ambazo ameshaziandaa na still bado ni kubwa kuliko hata hii ngoma Mahaba, na zitaachiwa kwa mwaka huu 2023. Sasa mkao wa kula kusubiria kazi mpya za Alikiba ambazo very soon zitaingia sokoni. Unatazama gani kuhusu project hii ya Mahaba ya mtu mzima Official Alikiba kuendelea kufanya makubwa kwenye digital platform mbalimbali, especially hapa YouTube ikiwa imesimama na namba 1 katika zile video 100 ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa category ya music? Niachie maoni yako hapa chini, ameni comment yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa PresenterDax. Hakikisha unanifollow kwenye kurasa zangu za social network, namaanisha Facebook, Instagram, TikTok. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye, tukutane muda mwingine hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya PresenterDax.